Sasa katika maombi yangu nakumbuka siku moja kama hivyo alivyosema, tulivyokuja kukutana pamoja, sasa ndio tukawa tunapeana shuhuda. Siku moja tukiwa ibadani, ni kweli yeye alikuwa madhabahuni, alikuwa anaongoza ibada. Sasa ikawa imefika wakati wa kutoa sadaka, mfano kama chombo kile pale kimewekwa katikati aliposimama huyo kaka pale. Wakati ninatoa sadaka, mama alikuwa nyuma yangu.
Mama yako wewe mzazi.
Mama yangu mzazi. Nilikuwa napenda kwenda kanisani na mama. Nilivyotoa ile sadaka, nilivyotazama mbele, nikasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia huyo ndio mume wako, lakini nilikemea. Yaani moyoni nilihangaika, nikaambia shetani, sasa unataka kuniingilia, ushindwe kwa jina la Yesu, unataka kunichonganisha na mtumishi wa Mungu. Yaani mawazo sasa hapo tayari niisha sahau kama niliomba.
Ulishaomba.
Ehe. Siku zilivyoenda ndio sasa Roho Mtakatifu tena akanikumbusha, unakumbuka ulikuwa unaomba, unaombea kitu hiki. Nikasema, Bwana Yesu naomba unisamehe.